Sawa. Vipi?
Safi na hoda.
Asubuhi mwana.
Ah, kwema ndugu yangu. Naona leo tumechelewa sana. Ila hata kama tumechelewa lakini umezidi ndugu yangu.
Ah, hapana babu, machofu tu, unajua machofu ya kazi tena ile. Ukilala kila ukilala una usingizi mtamu mwanangu.
Ndugu yangu machofu wapi? Au jana usiku ulikuwa na kazi?
Ah, hamna babu, yaani ni machofu tu ya kazi. Unajua ukilala yani hivi utasema mwenyewe hivyo siku hizi ninapolala hapo kabisa na kwa ukiunganisha kwa mwili nachoka sana.
Basi sawa mwanangu, sikiza, tusipoteze muda. La msingi ingia chooni ujitayarishe tuweze kuwahi na mapema. Kwa sababu muda umeshaenda sasa.
Sawa, wacha mimi ngajitie maji basi kwanza.
Basi sawa, haina shida mwanangu.
Swahilini vituko vingi kara, Swahilini uswahilini, uswahilini ndo balaa. Swahilini ukija vibaya unakaa, Swahilini mtani kwetu, nakuja unacheka unarudi unalia. Ah, Swahilini mtani kwetu, vibaka ni wengi mtani wamejazia.
Ndiye, habari?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Da, nikiangalia sasa hivi ni saa 4. Najua kwamba nimechelewa, lakini usijali kwa sababu ndio majukumu ya kazi. Ilibidi nitoke nyumbani muda mapema kabisa niwahi kazini kwenda kuweka hata saini. Ndio maana ukanikuta muda nimechelewa, ila sijasahau kuhusu ahadi. Na kisilali kulikuwa jambo hili tu.
Hamna shida. Nikuwekee uji?
Sawa, hamna shida. Hamna shida. Hamna shida.
Hivi ndo vituko vya uswahilini vimejaa kara, kijifanya mjuaji uswahilini, tapigwa kitu kizito utashangaa. Ndo mchezo wa nyumbani,
Asante.
vituko ndo uswahilini,
Na visheti?
ndo mchezo wa nyumbani, vituko ndo uswahilini, oh.
Sawa, hamna shida. Hamna shida.
Hatari nyingi balaa, vituko ndo uswahilini, oh. Ndo mchezo wa nyumbani,
Karibu.
vituko ndo uswahilini, oh.
Unajua nahisi kama ni surprise kwangu. Sikutegemea kama utakuja.
Usijali. Sijasahau kupitia hili na ndio maana nikajitahidi niweze kufika. Napenda sana kutimiza ahadi. Si unajua tena.
Ni kweli. Juzi ulipokuja ulikuja kivingine. Yaani nilikuchukulia ni mtu wa kawaida sana. Kumbe uko tofauti. Ni kijana mzuri, mtanashati, mcheshi.
Ndio asili yangu. Unacheka na kila mtu, furaha kwa kila mtu, sipendi kumchukia mtu. Ila sipendi kujiproud kwa watu, kila mtu anione na muonekano huu. Si unajua dunia hii ni mbaya. Kwa hiyo najitahidi sana niwe na muonekano wa kawaida ambao unafanana na wengine. Nipo hivyo.
Najiuliza maswali, nilikuwa nataka kuipoteza bahati nzuri kama hii. Fursa nzuri sana imekuja kwangu, ila ilitaka kuniponyoka bila mimi mwenyewe kujua.
Ila hili kwa sasa hupaswi kujuta, kwa sababu umejitahidi sana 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 kuilea fursa. Ni kitu kizuri. Nashukuru kwa hilo. Nashukuru.
Yanaivuruga akili mawazo.
Sikalonga, habari yako bwana?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Salama lakini.
Ah, kwema tu mbona.
Ah, nashukuru sana. Maana nilikuwa nafikiria sijui hata nitakupata pande zipi.
Ndio.
Ah, samahani, najua una haraka sana. Ila nilikuwa naomba kidogo kwa heshima yako nipatie dakika hata kadhaa tu kidogo niweze kuongea na wewe.
Lakini mazungumzo yako yasiwe mengi sana kwa sababu unajua huu ni muda wako kahawa saizi. Hapo maskani hapo nasubiriwa mimi mzee Karongo. Unajua kasijenda pale kijua hakikai sawa.
Unajua ni nini? Kuna kitu kidogo nataka kujua. Na hichi kitu kipo pale nyumbani kwako. Unajua sisi Mungu katumba na macho mawili. Na jicho moja Mungu kaliweka mbele ya uso wetu. Lakini jicho la pili Mungu kaliweka kwenye moyo wetu. Na ili jicho linaona vitu vyake maalum, sio kama ile ambayo linaona kila kitu. Namaanisha kwamba jicho langu la pili nimebahatika kuona pale nyumbani kwako yule binti yako. Sasa kabla sijafanya maamuzi yoyote, nilitaka kujua kwamba milango iko wazi au imeshafungwa, ama kuna riski yoyote ambayo Mungu ameshaipeleka pale nyumbani kwako.
Lengo langu ni kutaka kuja kuomba Mungu, ila nikasema nikuulize, je, njia ipo?
Kijana, ngoja kwanza nikutoe kiherehere, nikutoe huo mshawasha wako ulionao. Binti yangu, nashukuru Mungu shapata mume. Na ndani ya mwezi unaofuata mimi nataka nikualike sherehe ya harusi.
Purukushani hapa duniani, kila mmoja na matatizo. La mimi
Inamaanisha kwamba ameshapata mchumba. Ni jinsi gani kwamba moyo wangu kidogo umepata maumivu, sababu sikutegemea kupata jibu hilo. Tegemea nipate jibu zuri la kuweza kufariji moyo wangu, ila niseme tu asante Mungu, kwa sababu mtafutaji au muombaji ana mawili, kupata ama kukosa.
Na ni kweli wewe kilichobakia saizi hapa tuombee dua tu, shughuli iende salama salimini. Haikuwa riziki. Unajua umekosa kwangu utapata kwingine.
Basi sawa, asante, nashukuru.
Okay, acha niwahi kwenye kahawa bwana.
Asante sana.
Okay.
Haya marudi tuondoe fasta fasta, bwana pale anamalizia mzigo tuondoke zetu. Changamka changamka babu. Isa kaza baba. Mwanangu Isa ushaanza mambo yako yale yale mwanangu. Alo kazi yetu kaimaliza dakika 0 tu babu halo.
Leo mwanangu, tokea asubuhi nilipoamka tumbo langu na haliko sawa.
Ha vile vitambaa vikishamaliza vitaka vivishwe kwenye makochi.
Ni kweli ndugu yangu, lakini kama ninavyokuambia, mimi leo tokea asubuhi siko sawa. Kwa hiyo kama itawezekana, naomba ruhusa niweze kurudi nyumbani.
Okay. Wewe wayo acha mimi nimalizie kwa sababu ile dada akija paka zake dada maliza itakuwa ni mtihani. Ona mwanangu ile pale anamalizia vitambaa tu pale turekebisha. Wewe wahi mwanangu.
Basi sawa, lakini ndio hivyo malizia.
Kuna mwito wa simu, simu inaita. Unajua simu yangu nimeweka vibration, kwa hiyo time nyingine huwezi kuisikia. Habari yako boss? Ni nzuri, ila nimetoka dakika kama 10 nyuma zilizopita hapo, sababu kuna sehemu kidogo nimeharakia kwenda kukutana na wafanyakazi kidogo ili tuweze kupanga. Yeah, nilipokea simu hapo nyuma kama dakika 10 zilizopita wakati wanatoka hapo, na Mheshimiwa Rais amesema kwamba katika akaunti zimeingizwa kama milioni 50 hivi, na akasema milioni 5 itakuwa ni chai yetu. Kwa mimi sikutaka kufanya kitu chochote, nikaziweka foleni kutokana na kwamba mpaka uwepo wewe bosi. Ila naomba unisubiri hapo hapo ulipo, kwa sababu mimi gari langu nimelipaki hapo road tu. Hamna shida. Hamna shida bosi. Sawa. Nitajitahidi, nitajitahidi. Sawa. Dakika 5 tu usubirie. Sawa, hamna shida. Bihalo sasa itabidi mimi nisikae sana hapa kutokana na kwamba simu ya bosi hiyo imeingia. Niende nikamwahi kwanza nimsikilize kuna kitu gani ambacho ananiitia, sababu si unajua tena kibarua kisije kikaota nyasi, sawa eh? Sasa acha kwanza nilipe nisije nikasahau, kwa sababu mazingira ndo kama hivyo unavyoyajua, sawa?
Hapana.
Kwa nini unakata hela?
Hapana, usinilipe.
Chukua. Chukua.
Yaani uji nimekupa kwa ajili yako tu.
Unaonekana una roho nzuri sana. Mungu akubariki kwa hilo. Tunaonana.
Umesahau kitu kimoja. Ulipokuja juzi ulikuwa unataka namba ya simu. Naweza kukupatia?
Nilikuwa nimeshasahau. Ni muhimu. Na unajua mimi nilifikiria kwamba kwa vile tushakutana itakuwa kuna mzunguko wa urahisi tu, naweza nikaipata kwa urahisi, na ndio maana hata sikulikumbuka hilo.
Hii hapa. Utanilipa na yako nipate.
Basi sawa, nitakupigia muda nitakapotulia, kwa sababu kama ndio unavyoona hali sasa hivi naenda kukutana naye huyu. Kwanza tusikilize tunapanga nini. Usijali. Sawa.
Karibu.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Asante.
Yaani bahati iliyoje. Napendwa na Malwata ni mjini.
Ni Hivi mwanamke siku akigundua kwamba mimi namdanganya itakuwaje kwa mfano? Lakini mimi sihitaji ajue mpaka pale nitakapomaliza lengo langu kulitimiza. Nimemdanganya alafu nikiangalia mimi mwenyewe ni msela tu. Da. Lakini basi jua mbeleni kitakachotokea chochote kile.
Mwanangu Abdul.
Naam baba.
Leo nimetaka nitoe uvivu nizungumze na wewe. Sijui kama tulikosea kwenye kukuazinia au ya kutumia. Lakini inafika pahali naona hata aibu kutoka kwa mbele za watu. Shida kutoka kwa wapi? Mtu ambaye unapata kula, unavishwa vizuri, halafu katusema mila tele kwa nje ambazo hazifahamiki. Unajua hapa juzi ulipomoa huko, jana alikuja askari na jirani yako hapa. Kama sio askari kutuombea hapa, nilikuwa tayari kwenda kituoni huko. Lakini akasema kaeni mzungumze kijambo la familia. Halina lazima kwenda huko. Likishindikana sasa utakwenda polisi. Na unajua pale kituoni pale, ule mlango uone tu. Kuingia ni bure, kutoka ni kwa pesa. Na bahati mbaya siku hizi sasa kuna system ndio inakushana pesa. Na si rahisi kiasi hicho. Nizungumze nawe mpaka lini? Au nikueleshe mpaka lini ufahamu kwamba binadamu akishaumbwa basi la kwanza kuumbwa kwake ni kumwabudu Mungu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ni kumtakasa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ni kumfuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, hakuna mengine. Na maisha yetu yote ambayo tunaishi kawaida ya ndani, ukiishi vizuri maana yake umeishi ndani ya dini. Na unalolifanya unapata thawabu. Lakini ukikiuka kinyume chake hapo, basi lolote lile ni dhambi. Japo Mwenyezi Mungu atupendelea. Kwa unataka kufanya dhambi, hakuandiki mpaka ulifanya. Lakini sababu kitia nia tu, sababu 10 zinakuja. Hivi hamuoni neema ya Mungu ametupa hivi?
Oya mwanangu Bigi uko wapi? Tatizo lako unalala sana kaka. Mimi nipo nje hapa. Mwanangu fanya chap chap mwanangu, mimi nimetoka kazini ghafla tu, nimemwacha mshikaji pale, nimemwaga na mwana tumbo. Ndio lengo letu si lile nilokuambia, tukamuona yule mwanamke pale nyumbani. Fanya chap kaka kabla hajarudi mshikaji, kwa sababu kazi yenyewe sasa hivi anamalizia pale. Basi chap mwanangu, nakusubiri. Poa.
Sema tu astaghfirullah, una sababu ngapi hapo? Sema alhamdulillah, sababu ngapi unazozipata hapo? Mbali ambapo ukisema istighfar zako kuna matofali unajengewa kwa ambapo hapa duniani tunapita kwa akhera na kwenda sasa huko. Kuna makazi mengine utakayofanya huko au unakuangalia kitako. Unapata hapa duniani. Leo kila time unatoa mabaya tu, unatoa mabaya tu. Mpaka lini ya? Kiasi kwamba mtu ukitaka kuelekeza kitu kwa nje nashindwa kwa sababu yako wewe. Ukinyosha mtu kidole kimoja vinne vinakuelekea. Naanzaje kumwambia mtu kitu ambapo na ndani na tafsiri zangu hazimaliziki. Sasa iwe kioja kuzaa sisi. Au tukosea kukuazinia bana. Baada ya kukuazinia tu hatujakukimia. Sasa shida iko wapi mwanangu?
Mimi labda nikwambie tu mzee. Nisamehe, nimekiri yameisha. Nitajirekebisha.
Isa, Fresh.
Vipi? Kwa mwanangu hapa hamna kusubiria. Kwa sababu mchizi sasa hivi pale kazi itamaliza. La msingi tuweze tumuone demu.
Basi hilo halina shida, tunamaliza kama chizi. Tuondoke.
Tuzetu.
Sasa mimi nitaaminije kama umekubali kweli kujirekebisha? Hilo linatoka nafsi yako au unazungumza tu?
Ndio baba, nakiri mimi kweli kweli. Nitajirekebisha.
Unaniahidi hivyo?
Ndio.
Unaniahidi mwanangu? Ndio. Mimi nisema alhamdulillah. Na adhuri hii Mwenyezi Mungu aipokelee. Na nikwambie tu katika jambo ambalo liko zuri sana duniani watu hawajui ni binadamu kufanya kosa akakiri na akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Maana dhambi zako zote zilizozifanya kwa nyuma hizo zinageuka kwa thawabu. Huoni kama ni neema kubwa sana hiyo? Mashallah. Mungu akuongoze. Na azali imeshasomwa hapa. Nataka nikuone kibla sasa baada ya imamu, maamumu wa pili nikuone wewe baada.
Sawa. Utaniona.
Tumekubaliana hilo. Kabadilishe nguo.
Huyu katembea na mtoto wake wa kumzaa, Kwa imani za kishirikina. Yule naye kabeba mimba, baba mtoto amemkataa,
Chela.
Shikamoo Mzee Suedi.
Marhaba, hali yako? Haya, naona hivyo na mizigo mzigo na umechukiwa kweli kweli. Shida nini?
Narudi nyumbani Mzee Suedi mie. Yaani nishachoka, nishachoka. Tena nishachoka haswa. Nikisema nishachoka nimaanishe kwamba nishachoka.
Kwa maneno kanambia mjomba wako bado hajamaliza ile matatizo yake.
Hajaviacha. Na nishachoka kudhalilishwa mie, nishachoka kuninyanyapaa mjomba wangu anavyonifanyia mimi, na bora niende zangu nyumbani.
Lakini kwa kwenda nyumbani siona kama ingetoka suluhisho hilo. Kwa sababu ukiondoka wewe atatafuta wengine, kwa sababu tayari kashazoea hilo jambo. Tumefahamiana hivyo, lakini kama ungeutumia vyombo vya sheria likazungumzwa hili, wallahi lazima ingekuwa pengine ingekuwa dawa. Lakini sababu fumbia macho kila kitu mnyamaza kimya. Ziko taasisi zimeanzishwa kwa ajili hiyo tu, mtu ambaye anadhalilisha watu, anadhalilisha watu wa kike. Kuna pahali ukienda ukilisemea tu basi unapata mwafaka. Na inasaidia kuwasaidia wengine kujua shida ambayo iliyopo mtaani.
Lakini mie kama mie sasa hivi siwezi kuamua chochote, bora nirudi nyumbani. Familia ikae kitako iamue kuhusu hili. Bora mimi nirudi nyumbani Mzee Suedi, nishachoka.
Mazungumzo mwasi nakwambia, lakini ungekwenda Tamwa, ungekwenda Zafela, au ungekwenda pengine Pegao, lingesolve tatizo hilo. Watu wangekashura, mwisho wa siku ingejulikana la kufanyika. Lakini pengine usimaondoka tu unaacha shughuli hapa inapatikana. Wallahi nakulia huruma, lakini tutafanyaje sasa?
Haya basi, acha mimi niende nyumbani, wazazi watajua wao pa kufanya.
Haya, sina kuambia karibu halo. Kweli mtihani. Pole, wape salamu huko. Lakini kwa kweli ni mtihani. Wanaume wengine na matatizo bwanao. Sijui kama hawaziniwa, sijui tahiriwa, sijui wana mila gani sasa hazijulikani. Miji imebadilika yote kwa vijana hawa. Matamanio? Jambo baya kweli kweli. Karibu. Wape salamu huko. Mzee Karonga. Samahani kidogo. Naomba tuzungumze.
Bila samahani.
Salamu alaykum kwanza.
Wa alaykum salaam.
Hali yako?
Safi bwana.
Zede habari.
Nashukuru Mungu alhamdulillah.
Sisi ni majirani. Na tunatakiwa tunakumbushana baadhi ya mambo. Sasa na mimi si vyema nikasema ni nyamaza hili kimya ili tusilizungumze. Najua siku nyingi watu familia fahamu Kiswahili, lakini leo nataka yale yote yetu tuweke pembeni hivi. Nimekutana na mjomba wako njiani hapa. Na kwa vile mlivyomuona vile, amebeba zile begi zile. Si wale wako na kurudi. Hivi kuna shida gani kule nyumbani?
Hivi Mzee Suedi, sikiliza nikwambie. Pele sio kuwasha haipaswi kuikuna. Hivi mjomba wangu kumuona aondoka ina kuhusu na nini? Pale alipoondoka ni kwao na anakokwenda ni kwao. Hili swala halipaswi kuliingilia.
Kweli? Pele sio kuwasha jikunia nini? Lakini mimi naye ni jirani. Na jirani ndo ndugu. Lako langu langu lake. Na wewe hukai mbali na mimi tulipo. Hata nyumba 40 hazijafika. Kwa hivyo lazima kitu mambo mengine lazima tupeane taarifa na tusaidiane. Na ukiachilia mbali hayo, hata dini haturuhusu, si yangu wala si yetu ya watu wengine. Kwamba ule unapoishi na mjomba wako haistahili hata kidogo. Na hilo sababu tunalo lazima tukumbushane, tuambizane swala hili.
Mimi kwa wako sasa nishavurugwa na usai kunichanganya. Nishakwambia mambo hayakuhusu. Yaachie kama yalivyo. Hii ni familia yangu, mimi najua vipi ya kuishi nayo. Sitaki maongezi sana.
Mzee Karonga, mimi sijakuita kwa ubaya. Nimekuita kwa jambo jema kabisa, kwa sababu dini yetu na tena kwa siku kwetu sisi. Maisha mnaoishi na yule mtoto hayafanani, yule ni mjomba wako kama mwanao. Kabisa kabisa. Kwa sababu mjomba ni mama.
Mzee Swedi,
Hunyonyeshi tu, lakini mengine yote na kuhusu wewe. Sasa kama hatujasema kabisa tukakemea, fikiri yataka sawa kweli. Na mimi nazungumza kama ndugu yangu, kama jirani yangu.
naona umeshindwa ya kuongea. Sasa kama huna cha kuongea, basi mimi bora niache. Sitaki mbavu wako.
Kwa hiyo yote yanazungumza nimetoa maji kwenye kitu, si ndio? Pamoja na hamtaki kuelewa nyinyi hivi. Hii shida mpaka lini hatukumkumbusha jambo la maana au unampumbaza? Ama kweli Mungu aliposema pale rafiki yetu kala maji suhufi ndio hivi sasa. Kalamu shajaliwa na kusani kalamu shajaliwa na kusasa kauka maana bali kina jambo moja. Hapo sema pale sumun bukum faum la jiuna pale maana watu wana mashikio hawasikii. Wana midomo hawasemi, ndio swahili hii hapa. Unamwekeza mtu la maana mtu anadharau. Nitakukuta fuja nikumbuka baadaye. Hiari yako bwana.
Mtaani kwetu vibaka ni wengi, mtaani wamejazia. Noma noma noma, Swahili ni noma, kukutafutaji mtaani ndo kila kona. Noma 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 noma, wale vimtaani wamejaa mbona noma. Na watu kutembea na keza watu kawaida, Swahilini kumejaa nyingi shida, shiriki na kufuatiliana mbona kawaida, kijifanya na mdomo utafanywa chiba. Hivi ndo vituko vya Uswahilini vimejaa kara, kijifanya mjuaji Uswahilini tapigwa kitu kizito utashangaa. Ndo mchezo wa nyumbani, vituko ndo Uswahilini, ndo mchezo wa nyumbani, vituko ndo Uswahilini oh.